Zaidi ya hayo, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenikomboa na amekuwa mlinzi na mchungaji mwema na rafiki wa karibu. Nimemuona akinichukua hapa, akiniinua na akitimiza ahadi zake. Leo tunataka kuzungumzia juu ya subtitle inaitwa ama subtheme inaitwa From the Grave to the Harvest. From the grave, kutoka kaburini mpaka kwa mavuno. Christ our resurrection and fulfillment. Yesu ndiye mfufuo wetu na hali ya kutimiza, utimisho. Ndio kama hiyo ni kweli ama ya namna hiyo, najua tutaelewa. Mimi nimelelewa kule mashambani, nimelelewa pahali panaitwa Rwathia, Kagema, Murang'a. Mzazi wangu ama wazazi wangu walikuwa wanalima, wakulima. Especially my dad alikuwa mkulima hatari, alikuwa analima kahawa, alikuwa analima majani na hizo vitu vingine. Hapo 1989 ndio nilimaliza form 4, nikaenda nyumbani kungojea matokeo. Na kahawa siku hiyo haikulipwa hata shilingi moja. Tulikuwa tumevuna sana, tulikuwa tunavuna maelfu ya kilos. Sasa mimi na wale wengine na tukaambia mzee, hii kahawa iondolewe. Tukaenda tukang'oa yote. Sasa katika hiyo hali ya kuwa na shamba kubwa ambayo haina kahawa, tukafikiria tupande carrots. Tukaweka nurseries kutoka hapa mpaka huko. Sisi hatukuwa na ujuzi wa kwenda kupima pH ama acidity au alkaline or whatever. Ni kahawa ambayo ilikuwa imepigwa dawa, imewekwa fertilizer. Tulipoweka hapo sasa tunangojea. Hai, haitoki. Siku 3 haitoki, 7 haitoki, 10 haitoki, wiki 3 haitoki. Ikapotelea hapo. Na vile tulikuwa tunataka kustua mzee, tumwambie sasa sisi tuko na maono. Hiyo kahawa ambayo ikuleta faida, sasa tutalima horticulture. Mbegu zote zikakufa na hiyo ikawa mwisho wa hiyo maneno. Leo ningetaka tuzungumzie mambo ya kupanda na hali ya kuchipuka na hali ya kukua na hali ya kuwa na mazao. Najua kila mmoja wetu kuna lile ambalo liko ndani yako unaliangalia, tunaita vision. Anasema pale macho inafika hapo ni sight. Beyond the sight is insight. Uko na insight ya kitu ambacho ungetaka kiwe katika maisha yako siku moja, kwa familia, kwa pesa, kwa health, kwa relationship, mambo kama hayo, na iko ndani yetu. Kama vile Joseph alikuwa na ndoto ya kwamba siku moja Mungu atamuinua na atakuwa mtu ambaye ako somebody in the family na katika nation. Nasi kuna hilo jambo. There is something that we are looking forward to. Labda kwa watoto wetu, labda kwa kanisa hili, labda kwa pale ambapo unakaa, labda ni kwa biashara uko na maono, labda ni kwa uongozi. Unasikia siku moja utakuwa kiongozi pahali fulani, MCA, MC, is it MCA? Yeah, MP, governor, president. Labda unafikiria siku moja utaolewa ama utaoa na utakuwa na watoto maridadi, mfano mzuri wa familia. Labda unafikiria utasoma mpaka fika kwa kiwango ambacho unastahili. Kuna ile hali tunasema in between, katikati. Sijui Kiswahili mzuri itasema nini. Na leo ningetaka tuangalie hiyo hali ya pole ama utakatifu katikati, in between. Because now tuko fifth Sunday ya Lent na tunaelekea pale kwa ufufuo. Hapa katikati kuna mambo mingi sana inayofanyika. Kuna the struggle in the desert. Kuna ile hali ya kuhangaika, kuna ile hali ya kuteseka pale jangwani. Tunaona Yesu vile aliteseka, kulikuwa na upweke, alikuwa pale jangwani peke yake, hakuwa na mtu yeyote. Hapo hakuna maji, hakuna comfort, ni mbu, ni snakes, ni bandits, ni hali ya kukosa. Na hapo ndio tuliona vile alikuwa tested, alikuwa tested na yule mwovu shetani. Lakini tunajua pale alikuwa anaelekea Ni a big victory, a big victory, ushindi mkubwa, kwa sababu at the end of the day alishinda kifo. Kifo ni kitu ambacho ni kibaya zaidi, kwa sababu hakina dawa, hakizuiliki. Wengi wamekuwa na wameaga. This Friday tulikuwa tunazika mzee, na huyo mzee mimi sijaiona watu kama pastors na reverend wengi namna ile. Na huyo mzee alikuwa mpishi kulimalima hapa, nilikuwa ananisaidia hapo Ruiru, niko na kashamba kidogo. Lakini huyo mzee nilikuwa nasema ingalikuwa angejua vile anajulikana na anapendwa, sababu alikuwa anajikaa kanyumba kabao kadogo, hata haijawekwa floor, kamewekwa mabati flat. Alikuwa mtu ambaye anaishi maisha ya chini kabisa. Lakini siku hiyo kulikuwa na kasisi peke yao walikuwa more than 40. Maprofesa walikuwa hapo, madaktari walikuwa hapo, watu aina yote. Na nilikuwa nasema kama angesema ni nyumba anahitaji akiwa uhai, si angekuwa sawa, angekaa sawa, mchango ungekuwa zaidi, alizikwa kama mfalme. Lakini nikajiuliza wakati mwingine we don't ask, hatuulizii. Mambo iko pale inatungojea, lakini kwa sababu tukiulizia watu watatusoma, watachukulia vibaya, we don't ask na tunakaa kwa shida. Kwa hivyo leo ningetaka tujue ya kwamba katika ile hali ya kuishi kunakuwa na hiyo gap, hiyo gap between what we call the tears of today and the testimony of tomorrow. The tears of today, ile kitu ambacho unalilia, ile kitu ambacho unahitaji kwa moyo wako, ile kitu ambacho inakupea holy discontentment, utosheki na vile ulivyo kiroho, vile ulivyo kimaisha, vile ulivyo kirelationship, vile ulivyo kifedha, unataka kuwa pale, lakini hapo ndipo uko kwa wakati huu, hujafika ile kiwango ya testimony. Testimony has not come. Na lakini Yesu aliongea maneno ambayo ni ya muhimu zaidi. Alisema hivi katika John 11:25, "I am the resurrection and the life." Mimi ndio ufufuo na uhai. The one who believes in me will live even though they die. Yule ambaye ataniamini ataishi hata kama atakufa. Ataishi hata kama atakufa. Kuna ile hali ya uhai, ya uhai ile ambayo tunatarajia after this. Lakini looking katika maisha ambayo tunaishi tena, kuna uhai kwa mambo ambayo tunayatarajia. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa the year of fulfillment and bountiful harvest. Na kwa hivyo Mungu anatupea hilo unabii wake siku ya leo. Anatuambia ya kwamba kabla ya huo harvest, kuvuna, kabla ya kuvuna ni lazima kuwe na ufufuo, ni lazima kuwe na ufufuo. Huwezi kwenda kwa field ambapo ati unaenda kuvuna pahali ambapo vitu zilizikwa kama vile tulizika hizo mbegu na hazikufufuka, they never germinated. Ni lazima kuwe na huo wakati wa kuzikwa alafu ufufuke. Na mimi naangalia mbegu pale inawekwa pale kwa mchanga, naona wakati mwingine iko na hatari sana. Hiyo mbegu iko na sijui kalikuwa naitwaje kale kako na uhai na kako na genes za vile hiyo mti utakuwa. Kanaweza liwa na wadudu, kanaweza liwa na panya, sio panya zile zinakaa kama panya, mouses. Kako katika hatari, kunaweza kosa mvua, kanaweza oza, lakini ni lazima ka undergo that process of waiting for the rains of the right atmosphere. Hata sisi wakati mwingine ni lazima tupitie hayo. We have to be buried in order for us to resurrect. Lakini lile la muhimu zaidi ni kwamba hata tukipanda kwa uchungu kama tunavyosoma katika kitabu cha Zaburi 126 verse 5 to 6, vile Wanaisraeli walikuwa napanda, kwa sababu walikuwa napanda zile mbegu ambazo walikuwa wakule, walikuwa wametoka Babylon, labda walikuwa wamebeba kidogo, walikuwa wanapanda kwa uchungu sana, na walikuwa wanauliza hii itapanda itupatie chakula. Ni kupanda lile ambalo ungekula, unahifadhi hiyo ukitarajia kesho mambo itakuwa mazuri zaidi. Na hivyo ndivyo tunafanya, we invest hoping that mambo itakuwa mazuri kwa biashara, kwa masomo na katika relationships. Na hivyo ningetaka kuangalia mambo manne, na jambo la kwanza Cry from the depths. Ukisoma katika Zaburi 130 verse 1 inatuambia hivi: "Out of the depths I cry to you, O Lord. O Lord, hear my voice." Out from the depths, kama pale Daudi alikuwa Daudi, Joseph alikuwa amewekwa pale. From the depths you cry. You cry because you are vulnerable. Uko huko chini, chini ya hiyo mashida yote, chini ya hiyo kutafakari kote, chini ya hiyo mambo ya kujaribu, lakini unaomba Mungu ya kwamba akusikie. Katika kule tunatoka mashambani na huko mjini na kila pahali, tumeona shida, tumeona wanarika wengi wamemaliza masomo, they have their certificates, they have their diplomas, degrees, masters and even PhD. Wanaenda na hizo barua za brown kama zile ziliombewa hapa ile siku ingine, lakini ni kama hakuna kazi. Ile tunawaambia siku ya leo that you are in the depth but keep on trying, pray without ceasing, endelea kutafuta, keep on knocking, keep on knocking na mlango utafunguliwa. Wakati mwingine tunaenda kwa supermarket, tunaona mzazi hapo ana shida hivi, kwa sababu anajaribu kujiuliza ni nini nitanunua ya siku ya leo, hana ya kesho na kesho kutwa. She is doing a mental mathematics because of the scarcity of the resources, because of the high living standards. Angelikuwa na pesa angechukua supply yote ya wiki nzima ama wiki nzima, I mean whole month. Mwingine ameenda anafungua biashara, anauza bila kwa sababu hana stock, anashinda hapo siku nzima, jioni anarudi bila. Mwingine ameweka stock yote imejaa stock, lakini hakuna mnunuzi, ni kwa sababu watu hawana pesa. Hii ndiyo hali unajisikia kama uko katika shimo. Tunawaona na hawasemi, lakini kuna hiyo siri ya mioyo yao ambayo inamlilia Bwana ya kwamba Mungu kaweze kunitoa katika hii shimo. Nimeinvest all this money, is it going to waste? I have invested in my sons and daughters all this education, for all this education. Watakaa miaka 10, 20 bila kazi yoyote. Tunamlilia Bwana, tunamlilia Bwana. Lakini lile la muhimu zaidi ni kwamba Mungu anasikia maombi yetu. Hata yale ambayo tuwaambii watu, Mungu anayasikia. Tunapoomba without ceasing, Mungu anasikia maombi yetu. Ile iliyo muhimu ni si don't trust on your own understanding, don't lean on your own understanding. Ndio Proverbs 3:5-6 inatuambia tumtumainie Mungu. Don't trust on the chariots, don't trust on the horses. Mtumainie Mungu. Wakati ufaao atakutembelea, wakati ufaao atakutembelea. Tunapokuwa katika hali hiyo, ni kama vile tumesomewa katika kitabu cha Ezekiel 37, the reality of the very dry bones. Huyu nabii Ezekiel aliona, akaona mifupa, na hiyo mifupa ilikuwa very dry, extremely dry. Hiyo inatuonyesha hali ya helplessness and hopelessness situation vile ilivyo kati yetu na vile tunaona. Hii ndio tunaona katika harusi ambayo ina survive tu, ina survive tu. Upendo ulikauka kitambo, watu wanawaona lakini hakuna upendo, hakuna communication, hakuna chochote. Hii ndio tunaona ndoto ambayo ilikuwa pale katika kazi. Mtu alikuwa na ndoto ya nyumba, ya gari, ya promotion, aweze kukaa bila madeni, lakini miaka 5 iliyopita hajafanikiwa kuona chochote. The germination has delayed. Ile mbegu ni kama ile ya carrot, ingali iko pale, unashangaa kama itaweza. Ya sisi tukiulizwa na ukiuliza marafiki wako na experts watakwambia halitawezekana, halitawezekana. Lakini Mungu anatuambia katika Ezekiel 37:5, "I will make breath enter you." Ataweka pumzi katika hizo dry bones, ataweka uhai katika hiyo kazi, katika hiyo biashara. What the economists, what the doctors, What the professionals have written off, Mungu anasema itawezekana. Sijui ni nini unaweza jiuliza katika maisha yako, watu wamezaa haiwezekani, it is written off. Sijui ni lipi, lakini sisi wenyewe hata lile ambalo hatuambii wengine, kuna jambo tunaona kama ni almost impossible, lakini Mungu adhuhuri njema anatuambia it is possible with him. Ataweka uhai, ataweka maisha, ataweka nguvu, ataponya na atakuwezesha kuendelea kama ilivyo desire of your heart. Sasa lile lililo la muhimu zaidi ni kwamba sisi ni Wakristiano, tunakuja kanisa, tunampenda Mungu, tunamuimbia, tunajitolea kama vile dada zetu na ndugu zetu wamejitolea hapa, wamegawa hizo pesa, si vile ziko mingi kwa kazi ya Bwana. Wengine wameshikilia kazi ya Bwana kwa njia ya hatari sana, wanajitolea kwa ibada kama vile tumeona hapa na mambo mengine. They are the teachers, they are the coordinator, like our coordinator na our chair of mission and evangelism, our provost, the pastoral team. Hali ya kujitolea. Najua wale ambao wanaitwa clergy, they are not paid salaries, they are paid stipend, kwa sababu kazi yao haiwezi lipika, kwa sababu ako 24/7 kwa kuombea na katika hali ya kushikilia Wakristiano na zile shida wanamletea zote, so they are paid what we call stipend. Wamejitolea kwa kazi ya Bwana. Tunaona huyu anaitwa Mary and Martha na Lazarus walikuwa marafiki wa Yesu. Yesu yule yule, Yesu mfalme wa wafalme, Mungu. Najua tunasema Yesu alikuwa Mungu na alikuwa a person like me and you. Walikuwa marafiki yake. Three instances in the Bible imetajwa amewatembelea, walikuwa marafiki, lakini ikafika pahali Lazarus aligonjeka. Rafiki wa Yesu amegonjeka. Brother ya two sisters ambao walipenda Yesu sana, Mary, hata unakumbuka vile alitoa hiyo manukato mazuri sana. Bwana, brother yake amegonjeka, halafu wanamuita Yesu. Imagine Yesu rafiki yako na rafiki wa familia mmemuita. Huyu kijana, huyu brother amegonjeka, amegonjeka, ameenda, amewaacha. Kabla akuja immediately, alikaa siku 2, mwili umeanza kupooza, I mean kuoza na kutoa harufu mbaya. Wamemzika, wamemweka kwa hiyo cave na wamefunika na hiyo jiwe. Ndio Yesu anakuja. Kwa hivyo kuna shida ya kungojea. Tunamngojea Mungu lakini anakawia. Tunamngojea Mungu tupate the right person to marry, lakini unaona hapana, unaanza kama Abraham na Sara na mipango ya kando. Tunangojea Mungu kwa biashara, tunafanya corruption. Tunangojea hiyo tenda ambayo tukiipata hivi tu mambo yetu itakuwa sawa, alafu una corrupt kwa sababu unaona haingii. Hiyo hali ya kukawia inatupotezea ile hali ya Mungu kuingilia na kusuluhisha tatizo lako. Walimngojea. Umeomba maombi lakini mlango haujafunguka, ungali uko pale. Some of us have fasted, lakini hiyo ugonjwa, hiyo hali ambayo ungetaka utoke ingali kule. Unaona wengine wanatoa testimonies kwa jambo ambalo wewe umeliombea miaka 20, miaka 5, miaka 6, lakini you are still not yet there. You are still waiting. We need to wait, kwa sababu Mungu ambaye tunaamini, his delay is not denied. His delay is not denied. Kwa nini Mungu anakawia? Tukisoma katika hiyo hali la Lazarus, alikawia kwa nini? Ni ili ajidhihirishe, utukufu wake uonekane, kwa sababu kama angekuja haraka haraka amponye Lazarus, hakuna lolote lingeweza kutembelea watu na kuamini. Lakini vile Lazarus alikufa, na tulikuwa tunaambiwa Wayahudi walikuwa wanatembelea pale, walikuwa na kumkalisha Mary na Martha. Kila mtu alikuwa anajua Lazarus ameaga na amezikwa siku moja, siku mbili, lakini Yesu akaja ili alikuwa na set the stage, set the stage for his own glory so that he may be glorified.
And so that people may believe, and so that hiyo maneno itufikie sisi wakati na nyakati kama hizi, tujue Mungu ako na nguvu, ako na nguvu ya kufufua, ako na nguvu ya kufufua. So some things must have to die and appear like they are dead ili Mungu akaweze kudhihirika, so that you can be able to see the ultimate power of God, ili mtu ajue si the doing of men, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, ni Mungu. Ni Mungu aliingilia kati, na ndivyo nilivyo, ndivyo tuko. Kama si Mungu hakuna lingeweza kufanyika, kwa sababu ni vizuri tuendelee kumngojea Mungu. Pray without ceasing. Bring all your burdens and your concerns and your supplications to Mungu, kwa sababu wakati ufao atakuja. Atakapokuja, he will make all the difference. Oh yes. Lakini hata wakati huo kuna hiyo shida, atakapokuja, he is a God who weeps even as he works. He is a God who identifies with our issues. Yes, Mary walikuwa anasema if only, if only. That's what we keep on saying every other day. If only I have more capital. If only I have the right connections. If only ningekuwa na hiyo capital ningejaza duka. If only my market strategy is okay, watu wangejaa kwa sababu niko na vitu za kutosha. If only I'm promoted. If only naweza shikwa mkono na mtu fulani. Lakini Mungu anatuambia ya kwamba yeye ako pamoja nasi. He weeps together with us. He feels the weight of what you are going through. Maybe it is the rent, maybe it is the pain of rejection, maybe it is the sting of a loss, a loss of a beloved one. Lakini ile mzuri zaidi na ya kufurahisha adhuhuri njema, he doesn't just leave us there. He doesn't just leave us there. He commands, he commanded, take away the stone. Aliwaambia, ondoleeni hili jiwe. Ondoa hiyo bitterness. Ondoa hiyo hali ya kuogopa vile watu watasema ukifanya 1 2 3. Ondoa hiyo hali ya fear to approach that particular person. Umwambie lile liko rohoni mwako, na atasikia na atakusikiza na atakuinua. Ondoa hiyo hali ya kutokuwa na imani. Ondoa hiyo hali ya nini? Ya kutoamini. Kuna kitu ambayo imekuwa block, na ndio yule mwovu shetani anatumia tusiweze kuvuka ng'ambo ile ingine. Yes, we need to be ourselves and we need to trust that there is something that God wants us to do, that which is possible for us to do. Lile ambalo inatupasa kufanya lazima tufanye. Ni lazima kama ni kufungua biashara tufungue, tushinde hapo, hata siku moja, siku mbili. You never know what will happen tomorrow. Mimi nilifanya biashara na Wahindi na Wazungu kule Nairobi. Wakati mwingine tunaenda tunauza zero. Siku ingine tunafungua hata tunaogopa tukienda nyumbani kwa zile pesa ambazo tumebeba. Mimi ndio nilikuwa nabeba na hiyo kasanduku. One day, na nili, I'm talking about 1997, 1997, nilibeba kasanduku iko na 240,000. That was a lot of money. Hata nilikuwa nashangaa nitaweka wapi. Hiyo siku sikulala. Ni kwa sababu you keep consistently doing that which you think is right. Kama siku ya leo haitakuwa mzuri, Mungu anakuambia ufanye lile linalowezekana, naye atafanya lile ambalo huwezi, kwa sababu he is a God of impossibilities. He is a God who is able to do that which is impossible for you. And then finally, as I finish, Jesus shouted, "Lazarus, come out." The grave clothes became a garment of praise. Ukimtumainia Mungu kwa hilo jambo, hilo ambalo liko ndani yako, hilo ambalo unajua, hilo ambalo unamngojea, hilo ambalo unaliombea, and you consistently pray for it without ceasing, trusting in him, then atalitimiza. Then we shall have what we are saying there. The bountiful harvest will come your way. And then when that bountiful harvest comes your way, Oh, I tell you, just as we are told about Lazarus, many people believed in God. Many people put their faith in Jesus. Your breakthrough, you'll be the seed that brings others to Christ. It has started huko Jerusalem. Your brothers, your sisters, your children wataamini. Village nzima itaamini there is a God in heaven whom you trusted and intervened in the fullness of time. He will make everything beautiful. Na utakuwa na testimony. Utakuwa umetoka katika ile hali ya agony, ile hali ya desert to the other side of victory. Oh yes, you will no longer be in survival mode. You'll be impact mode. You'll be impacting people. You have a testimony. You talk of where God has put you in. And that's what it says in the last book that we read. That is Romans chapter number 8. Hapo verse 11 inasema hiyo nguvu. Today we are talking about empowerment. Tunataka power. But we are talking about a special power. Power that is able to resurrect death into life. Hiyo power itaingia katika mishipa ya mwili wako, itakuponya. Itaingia katika ubongo wako, utaona vitu differently. Itaingia katika hali ya kuprepare the environment for your growth. Hiyo power can enter into your children, into your marriage, into your family, into your business, into where you are employed, and make the difference. And the peace of God that surpasses human understanding shall become your portion. Kumtumainia Mungu. He will resurrect everything. Na kwa hivyo leo ni siku ya Holy Communion. Hatukumbuki kifo cha Yesu, tunakumbuka ufufuo, ufufuo, ufufuo wa Mungu. And therefore Yesu anatualika kila mmoja wetu, anaituita kwa majina na anatuambia come out of that financial discouragement, kwa sababu ako na nguvu na uwezo wa kutoa hapo. Come out of that broken relationships, because he is able to restore everything that has ever broken. Anatuambia come out from that spiritual dryness. Continue trusting the Lord, reading the word of God. A time of visitation is coming. A time of revival is coming. Continue doing that which is good, even if you are all alone. He is telling us, come out of the grave of what will people say. Nikiokoka watu wanasema nini? Nikimwimbia Bwana, nikirukaruka watasema nini? Nikiingia hiyo choir, nikiingia hiyo praise and worship team watasema nini? Ondoa hiyo katika maakili yao, I mean katika mafikira yao. Jitokeze, mtumainie Mungu, muishie Mungu. The stone will be rolled away. The harvest is going to be very ready, and the resurrection is right here. Tuweze kuinuka, tuweze kuomba. Kwa kweli wewe Mungu, kupitia kwa Yesu Kristo, asante kwa kutukumbusha ya kwamba wewe ndiye ufufuo na wewe ndiye uhai. Tuomba uweze kuongea maneno iliyo na nguvu, ili katika siku hii ya leo tuweze kutoka katika hali ya upweke, ya kuishiwa nguvu, ya kukosa amani, kukosa uhai. Ni kwa sababu kuna nguvu zote Bwana, hata za kufufua, kama ulivyofanya kwa hiyo mifupa, kama vile Mungu ulifanya kwa huyo Lazarus, kama wewe vile ulifufuka. Kwa kweli kuna nguvu. Tunaomba hiyo nguvu ikaweze kuingia katika mishipa yetu, mishipa ya kufanya kazi, our businesses, mishipa ya kufanya kazi ambapo tumeajiriwa, mishipa katika familia zetu, ili hiyo damu yako iliyo na nguvu ikaweze kubadilisha hali zote ambazo kama binadamu zimetushinda. Umetuambia tufanye hilo ambalo tunaweza. Tumeweka mawe ambayo imezuia baraka zako zitufikie. Tuomba hizo vikwazo zote Bwana, za kutoamini, za kutoomba, za kutoshiriki, za kutohusika katika kazi yako utuondolee. Fungua bongo zetu na mioyo yetu, tukupende na tukuishie. Hata kama inakaa kama unakawia, ni kwa sababu una prepare, unatayarisha kitu mzuri ambacho kitafanya wengi wakuje Kukujua Bwana. Anza nami, anza nasi na uendelee kututakaza na kutuinua, maana katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.